Michezo Live. Cheki sasa.
Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Ni rasmi sasa. Kiungo mshambuliaji Jean Charles Ahoua ameondoka klabu ya Simba na kuhitimisha safari yake ya muda mfupi lakini yenye mjadala mkubwa ndani ya Msimbazi. Taarifa za kuondoka kwake zimeacha hisia mseto kwa mashabiki. Wapo wanaojikuta wakijiuliza kwa sauti ya chini, tulimpoteza lulu, huku wengine wakisema kwa tabasamu, hatimaye mzigo umeondoka. Lakini ukweli uko wapi? Hebu tuangalie kwa undani. Ahoua alikuja na matarajio makubwa. Wakati Ahoua anatambulishwa Simba, alikuja na wasifu mzito, raia wa Ivory Coast mwenye uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji namba 10 au hata winga wa kati. Mashabiki walimuona kama mrithi wa ubunifu, mchezaji wa kutoa pasi za mwisho, kufungua mabeki na kuleta tofauti kwenye mechi kubwa. Lakini soka ni zaidi ya wasifu. Ndani ya uwanja alionyesha nini? Katika baadhi ya mechi, Ahoua alionyesha chembechembe za ubora, mpira mtulivu mguuni, uelewa wa nafasi na pasi za haraka. Hata hivyo, mchango wake haukuwa wa kudumu. Kulikuwa na mechi ambazo mashabiki walimsubiri dakika 90 bila kuona athari yake. Hapa ndipo mjadala ulipoanza. Je, alipata nafasi za kutosha? Je, mfumo wa timu haumfaa? Au alishindwa kuhimili presha ya jezi nyekundu? Kocha, mfumo na ushindani. Ndani ya Simba, ushindani ni mkubwa. Ahoua alijikuta akipambana na wachezaji wengine waliokuwa tayari wamezoea falsafa ya timu. Kocha alihitaji matokeo haraka, na katika mazingira hayo, mchezaji anayehitaji muda wa kuzoea mara nyingi huwa hana bahati. Inawezekana kabisa Ahoua hakuwa tatizo, bali mazingira hayakuwa rafiki kwake. Kuondoka kwake, pigo au nafuu? Kwa upande wa mashabiki wanaolia, wanaamini Simba imempoteza mchezaji ambaye bado hakuwa ameonyesha 100% ya uwezo wake. Wanasema kama angepewa muda zaidi, angebadilisha mechi. Lakini kwa wanaocheka, wanaona kuondoka kwake kama nafasi mpya, nafasi ya kusajili mchezaji anayefaa zaidi mfumo wa kocha, kupunguza mzigo wa mishahara, kuleta ushindani mpya kikosini. Kwa Simba, hili linaweza kuwa hasara ya muda mfupi, lakini faida ya kimkakati. Funzo kubwa kwa Simba na wachezaji. Soka la kisasa halina subira. Jina pekee halitoshi, wasifu hauchezi mpira. Kinachohitajika ni kuingia, kupigana, kuonyesha njaa na kuendana na mahitaji ya timu. Kwa Ahoua, huu ni mwanzo mpya. Kwa Simba, ni ukurasa mwingine kwenye kitabu cha mageuzi ya kikosi. Mwisho wa siku, walie au wacheke. Labda mashabiki wafanye vyote viwili. Walie kwa matumaini hayakutimia na wacheke kwa fursa mpya inayokuja. Soka halisimami, Simba haisubiri, na Msimbazi daima kuna jina jipya tayari kuandikwa. Lion Football.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.